Kia 55 tunaishi kistaa. Nachukua panga namfuata Tausi.
Vipi sasa, mbona mpaka sasa hivi?
Kipenzi, kweli natamani kufika huko, lakini kwa kitu nilichokutana nacho njiani, kile sio kimbunga baba. Ile jobo yani ile inazungusha bahari.
Kwa hiyo sasa ungeniambia, kwa mpaka sasa hivi ina maana hauji.
Kipenzi, lakini saa 8 hii usiku.
Venda, nakuomba uje.
Ah, mimi siwezi kufika. Hapana, mimi siwezi kufika huko sasa hivi.
Venda, nafasi yenyewe ndio hii leo nimepata moja. Yaani wewe unashindwa kuja. Kama unashindwa kuja leo basi mimi nije huko kwako nikufate.
Wewe una ushujaa gani wa kuja huku saa 8 hii? Usiku sana ujue muda huu.
Ndiyo nakuja.
Aya, aya, sawa sawa, wewe njoo.
Sawa, ningoje kama dakika 5 nakuja sasa hivi hapa.
Aya, wai. Hii we. Saa 8 hii.
Nimekuja. Wewe kilikushinda nini kuja pale tu? Yani kimekushinda nini kuja? Mimi mbona nimekuja kukufuata?
Mbona ghafla umefika muda huu? Muda huu tumeongea na muda huu umefika.
Sasa nilikupigia simu nimekwambia nakufuata.
Ah, mamangu hata kama kwa umbali ule.
Wewe kimekushinda nini? Yaani kuja tu unaogopa. Mimi msichana tu na nimekuja kukufuata.
Sawa basi. Unajua nyumba anayoishi msichana na ndugu zake, sijui mama na mjomba umo umo, kuna wasiwasi mkubwa sana wa mimi kufika kule. Una uhakika na maandalizi yako uliyoandaa?
Hamna mtu, ndio maana nimekufuata. Kwa hiyo tutumie nafasi hii, twende.
Ah, ila kwa ile action niliyokutana nayo, kile sio kimbunga mamangu. Yaani ile jobo ile bahari inazunguka hivi.
Wewe muoga. Mimi mbona sijaonana nacho hicho njiani?
Sema nina mdogo wangu tu. Kukosa mdogo wangu aise, bora tungemalizia huku huku kuliko usiku huu twende tena kwenu huko.
Kwanza pressure yako nini? Nimekwambia hawarudi leo ndio maana nimekufuata, twende.
Hakuna stori mbaya kama kufa kwa sababu ya mapenzi afu usiku. Ngoja basi. Una uhakika lakini?
Ndiyo, twende.
Alafu nifike huko nipate cha mkwangila mimi. Mjomba wako mwenyewe ana sura ambayo utafikiri fungo kanyimwa hela riziki. Twende.
Ah, mama, mama, mama. Ku unasikia la, unaona unyemnyem. Ku umekuja kwa mpu wangu humu humu ndani, unaona unyemnyem. Sasa ngoja nikukomeshe wewe mwewe. Nyeko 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 yeko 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 yeko. Wewe unajifanya mwenyewe mwamba, unajitia mwenyewe wewe jemedali. Sasa hiki kimborogo chako nakwenda kukiua, kimborogo chako unachokifanya, unachoringia kimborogo, nakwenda kukiua, naua kimborogo. Wewe unajifanya master, Sasa mimi nakwenda kukimaliza kimborogo chako unacholingia. Yaka, naua kimborogo chako, piga kimborogo, kimborogo, kimborogo.
Venda. Yaani Venda sikuelewi kabisa.
Yes. Kipenzi, kweli nilikuwa natamani sana kuenjoy siku ya leo na wewe, lakini siku ya leo naona kama ni ngumu sana kwangu.
Vipi?
Nipeleke chooni kwanza.
Yaani mara hii umekuja tu sasa hivi na sasa hivi nikupeleke chooni.
Sawa. Kojo kojo mama, nipeleke chooni. Dakika moja tunakuomba. Sawa. I'm sorry.
Basi sawa, twende. Venda!
Mama bwana, sitaki leo.
Venda! Venda!
Yaani unaona washa moto mdogo wetu si kaumia, manake kwenu nyie sherehe, si ndio hivyo? Yaani unawasha moto wakati mdogo wako mtani tayari kashaharibu mtani kwetu, unakuja hapa unawasha moto. Kwa hiyo kama hivi ndio wewe mna enjoy, yani mnawasha moto nini? Afu mdogo wetu mdao si kashaumizwa. Wewe tuambie Kifundo yuko wapi?
Kifundo hayupo.
Kifundo hayupo katika ya mtaani hapa, wewe unasemaje Kifundo hayupo?
Nimekwambia hivi Kifundo hayupo.
Unanijua, unanisikia?
Hapo wewe usinitishie amani sawa eh?
Wewe, wewe unapoongea unajua siku zote sitaki kujibishwa. Ushaelewa? Wewe mtoto anajua, wewe anasikia wewe.
Oa, sikia basi.
Kwa hiyo yani wewe kama sisi unatuchukulia jafu unatujibu kabisa eti wewe Kifundo hayupo. Wewe
Oa.
watakuumiza, umesikia wewe mdogo wetu?
Wa mchumba, sikia basi. Huyo mdogo wako Kifundo kashaharibu kule. Kashampiga mtu, ushaelewa? Kashampiga mtu mpaka sasa hivi hatujui amekufa au amefanyaje.
Kwa kama
Alafu unawashawasha moto tu, mnasherehe kwenu au sio bwana? Mnashasha moto tu, mnapikiliza tu, mnakula tu au sio bwana?
Kwanza mna hayo mna mengine.
Ah, sisi tuna hayo hayo, maana sisi hapa yani mguu wetu tumsikie Kifundo bwana sehemu fulani. Kifundo hivi na hivi, usianze kutuambia mdogo wako hayupo. Kama umemficha kamtoe kabisa ndani. Ushaelewa wewe?
Tuelekeze Kifundo yuko wapi?
Nimeambia hivi Kifundo hayupo, afu mimi siongei na watu kama nyinyi mnausukasuka. Sijaelewa kama mwanamke au mwanaume anakuja hapa na unijia juu juu, wewe vipi wewe?
Oa, acha dharau basi wewe mtoto mzuri, acha dharau. Wewe vipi wewe babu? Jibu basi, Kifundo yuko wapi?
Mambo yenu nyewe na Kifundo mimi hayanihusu.
Oa, kashampiga mtu huko.
Bange zenu huko huko, sawa eh? Kwa kama kampiga mtu.
Oa, oa, oa. Sio bange, kashampiga mtu Kifundo.
Mimi mambo yenu nyewe na Kifundo hayanihusu.
Wewe
Nimeambia Kifundo hayupo. Wala usinyoshe kidole.
wewe wale hapo. Wewe unaniambiaje kama hivyo sikunyoshia kidole?
Vipi, mbona leo umekuja kiustaarabu sana? Kuna nini?
Kweli, lakini sasa unajua sisi binadamu sasa so muda wote mtu wa miugomvi ugomvi. Hiyo najua inakuwa haisaidii. Unajua binadamu muda mwingine unakuwa akili inakwenda ku confuse. Kwa unakuwa mkali mkali, muda mwingine unatakiwa unatulia. Tuende kwenye pointi sasa. Mjomba, mimi kuna jambo nitaka nikuulize unajua.
Nakusikiliza. Jambo gani?
Kwani yule pale ulokaa naye siku ile yule blaza yule, wewe unamuhitaji?
Hamna mjomba, yule rafiki yangu.
Lakini sasa mjomba unasema rafiki yako, sasa mbona mmekaa vile sasa? Mmekaa kama wapenzi wapenzi.
Hapana, yule sio mpenzi wangu, yule ni rafiki yangu tu, yani tumezoeana mjomba.
Mjomba, unajua kwenye mambo mengine masiala masiala uyaache. Huyu mimi nimewakuta kabisa nyinyi wajomba mmekaa hivi karibu karibu hivi na hivi.
Kwani kuna nini mjomba?
Amna, mimi nina haki ya kujua na ndio maana nimekuuliza. Unajua mimi natakiwa nikulinde wewe. So kana nani ambaye akukuuliza sijui yule mtu wako au jambo gani, hapana. Ila mimi nina haki ya kujua kama yule mtu wako au sio, ila kwa sababu umethibitisha mwenyewe hapo 100% kwamba yule pale ni rafiki yako, basi hilo jambo sio baya mjomba. Lakini sasa mjomba, hapo tunaenda kwenye point unajua. Mjomba hapo, mjomba, kwani wewe katika maisha yako bwana mjomba, maisha yako yote mpaka upofikia hapo usichana wako mjomba, hivi wewe mjomba ushawahi kukutana kimahusiano?
Ndo nini?
Wewe na huyo Kifundo Wewe mimi hainihusu. Mshavuta zenu bange zenu huko basi mnakuja hapa kunipa karaha. Hainihusu, Kifundo hayupo.
Oya we. Yaani ninapoongea Ngwaru hata siku moja hayupo mtu aliyewahi kujibu hata siku hiyo moja, umeshaelewa? Ya mtaa mzima huwa ananijua mimi nani. Unaelewa? Ngwa kubwa hii hapa. Ushaelewa? Asa mpe maagizo mdogo wako. Sijui kakako yule. Mwambie kabisa Ngwaru anamtafuta. Yaani ninapompata sehemu yoyote, ama zake ama zangu lazima nife naye.
Kifundo ananipa shida huyu mtoto. Yaani sioni hata raha kuishi duniani.
Mjomba, mtu anaposema jambo la kimahusiano mahusiano, wewe unashindwa kuelewa hapo.
Yaani mahusiano vipi? Yaani inatakiwa sasa unielekeze nikuelewe.
Mjomba, wewe ina maana hata kipindi kile upo mdogo mdogo masuala ya kucheza cheza kombolela ya mahusiano kombolela kombolela vimama mama kufanya michezo michezo ile mibaya mibaya.
Michezo gani mibaya mibaya?
Yanielewa sijui. Yaani kwamba mahusiano ya kukutana kimwili. Mjomba, uelewi wewe, unashindwa kutumia ubongo uchangone mambo. Hujawahi kweli mambo hayo.
Sasa mjomba, mimi sijui nachanganywa nini.
So kana nani mbaya. Lakini mjomba, unajua mimi nimekuuliza mambo hayo, mimi hapa nipo serious. Kwa sababu gani? Wewe sasa hivi msichana unaelekea kuwa mkubwa. Na mambo haya mahusiano lazima utakutana nayo. Kwa hiyo sasa kama kweli wewe hujawahi kukutana nayo, kwa hiyo mjomba nataka uniambie hapo ulipokuwa wewe mjomba, useme cha ukweli. Unajua mjomba, ukweli wewe siridi.
Mimi sijawahi na sijui.
Ehe, yani afadhali hapo umerudi. Maana angekukuta, sijui angekufanya nini siku ya leo. Ukiambiwa kitu usikie. Sijui umeiba, sijui umefanyaje. Wenzao wamekuja hapa wangu. Mixa kunipiga kibao.
Kwa kesi za maskani wakamwazi ameshia umo au vipi? Sasa wewe sikia, wewe usiingilie kabisa ili jambo alikuhusu hata kidogo. Si unanielewa? Mimi na mazao kisera yani. Kwa sababu gani? Kama wanajiweza, mimi si nimekunya maskani kwao. Tukimalizana kule kule. Sasa iweje mpaka waje huko nyumbani wanafuata nini? Watafuta ubaya. Wanataka wajue mimi Kifundo nipoje au mimi nipo yani wae. Dada usiingilie hii kesi. Wewe kuhusu.
Kifundo, ukiambiwa kitu usikie, utakuja kufa kifo kibaya wewe. Ipo siku utanikumbuka haya maneno naongea leo hapa.
Yaani mimi sasa hivi roho yangu ishalamba mavi kabisa dadangu. Siogopi chochote, yani mimi kifo sikiogopi, yani kifo kama rafiki yangu, afu muda wote mimi natembea nacho yani. Mimi siandafii kufa mwanangu, lakini ukitaka kunijua mimi Kifundo mbaya, natisha. Wamguse Tausi, yani wakimgusa Tausi mimi ndo nawaharibu kabisa yani. Maskani wakai pale.
Kwa mjomba hapo wewe siridi kabisa, siridi.
Ndio.
Basi sawa. Sasa mjomba, hapo tunaenda kwenye point unajua. Sasa wewe kama kweli siridi na hujawahi kufanya hayo mambo, mjomba, unajua hayo mambo kabla hujaanza kuna mambo ya mila yanatakiwa yafanyike.
Swala la mila
Masuala ya mila, masuala ya miti shamba, kuna dawa inatakiwa nikakuchipia hapo juu. Kwa hiyo mjomba, ni ana mazumuni mimi ya kukuuliza mambo hayo yote. Kama kweli hujawahi kukutana na hilo jambo mjomba, inatakiwa twende hapo tukafanya jambo la mila kwenye huo msitu hapo jirani.
msituni?
Hii
Kwani hiyo mila hapa nyumbani haiwezi kufanyika?
sasa mjomba, unafanya mila hapa, kuna mti wa dawa hapa, ufanye mila nyumbani. Wewe hiyo mila tunaenda kufanyia huko juu. Huko kuna miti yote ya dawa, mizimu yote ya kolero, yote unaikuta huko juu.
Sasa mjomba, si tumngoje mama huko msituni, tutaenda peke yetu.
Wewe ina maana uniamini mimi mjomba?
Tumngoje mama twende wote.
Kwani mimi sio mama? Wewe mjomba mama hujui kama mjomba naye ni mama?
Hata kama mama akirudi hapa akitukosa.
Wewe twende mjomba. Mimi kukulinda wewe hapo, huo wajibu wangu. Wewe ina maana uniamini mimi? Mimi nakuahidi nakulinda mwanzo mwisho. Alafu mimi masuala uje sitaki. Wewe kubaliana na mimi hapa twende tukafanya jambo la mila. Watakuja kupata madhara hapa mimi nazidike.
Basi sawa, mimi nitaenda.
Mjomba anasema kule umenielewa.
Ndiyo, nimekuelewa.
Sawa mjomba. Kama umenielewa, mimi nashukuru. Ufanye mambo ya mapishi hapo. Ujiandae andae. Kesho mapema chikwele mwana wa ng'onzi.
Sawa mjomba.
Fanya mambo ya mapishi hapo umalize.
Sawa.
Aya, niambie huko ulipotoka umefanya nini? Umeiba au umefanyaje?
Wacha, hayo dada yakuhusu, wewe yakuhusu, wewe endelea kufanya mambo yako. Sikia. 55 tunaishi kistaa. Nachukua panga namfuata Tausi. Naletea kumbavu.
Kifundo wewe mtu gani wewe ukiambia kitu usikii?
Kesi ya kisela inaisha kisela. Narudi ba.
Kila siku kifundo, kila siku kifundo. Mpaka nachoka yani.
Vumilia mjomba, mbona sio mbali?
Ah, mjomba mimi nimechoka.
Vumilia mjomba. Tutafika. Nikirudi mimi ka vipi? Na kununulia zawadi mnadani. Au mjomba nikubebe mgongoni na mimi si mama yako. Mjomba mama. Twende mjomba wangu jikaze, nitaenda kukununulia mtumba kwa Dube. Uvae mtumba kwa Dube.
Mjomba turudi.
Sasa wewe mbona unanitisha sana wewe?
Mjomba turudi.
Mlete mbele huyo.
Mjomba tumfuate mama.
Msogeze.
Twende mbele. Sasa utulie na wewe sasa unavyofanya mambo yako na kuogopa sasa. Wewe sasa kwani usitulie jambo lako nimekuletea?
Harakisha mlete. Bogojo. Una uhakika na kazi unayoifanya?
Wa.
Nakuuliza, una uhakika na unachokifanya?
Wewe mjomba kweli wewe usiridi hujawahi mjomba?
Mjomba kweli mimi sijawahi.
Hujawahi, unasikia anavyouliza hapo kama sio siridi useme.
Mjomba mimi sijawahi, mimi sijui.
Una uhakika Bogojo?
Ndio. Na uhakika wewe mwenyewe hata ukiangalia kwenye kifua na hauoni siridi huyu. Ila za usije ukamzuru, unajua mjomba wangu huyu. Mimi namtegemea.
Kama kweli una uhakika na kazi yako, naomba umlete umsogeze ashike tumbo langu mara tatu na mkono wa kushoto.
Sasa wewe unazungumza masuala ya tumbo wakati mimi mwenyewe hata uso wako sijakuwahi kuona mara moja. Unazungumzia tumbo sasa, hilo tumbo lako sasa lipo wapi wewe? Mbona unanichanganya akili?
Sasa mjomba tumbo lenyewe pale liko wapi mjomba? Mimi siendi.
Unajua mjomba, haya maisha huwezi kupata mafanikio kiboya boya. Lazima vitu vingine ukaze moyo. Wewe tujikaze tu tukamalize pale. Kwani kugusa kuna ugumu gani kuligusa tumbo lake huyu? Hawezi kukuzuru. Upo nami mjomba wako Bologojo.
Bogojo wai!
Kwa hiyo unamaanisha hata akigusa hapa mifumo yetu inaenda kati tulivyokubaliana wewe.
Nimekwambia msogeze aje aguse.
Twende. Wewe twende ukaguse tumbo lake mara tatu tumalize na masuala hayo.
Harakisha Bogojo!
Mjomba twende, unajua unatakiwa ukaze moyo. Vitu vingine katika maisha upambane. Umenielewa vizuri? Sio kila jambo linaenda kila line. Vitu vingine hata ukaze moyo. Usione hata umefanikiwa huko. Twende.
Masuala kumaliza la mwisho hapo unaleta usumbufu wako. Wewe unashindwa kumaliza, wewe tushapiga mawili bado moja.
Fanya haraka magonjwa!